We were having a conversation yesterday na rafiki yangu mmoja ambaye anasema ya kwamba, do you know what, I separated na mamas. We separated with that mamas, lakini there's a lot of toxism. Kuna toxic, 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 ambayo hii toxicity ni kwamba mama amejaza watoto ya kwamba I separated with this woman, si kwa ubaya, tuliagree amicably ya kwamba jamani, kila mtu aende kivyake. Lakini the thing is amepoison watoto kiasi cha kwamba hata hataki nionane na hawa watoto kabisa. Na akasema ingekuwa tofauti kidogo kama ni mimi ningekuwa nalea hawa watoto kwa sababu singeweka hiyo toxicity kwa hawa watoto. Na ndio maana nikaja nikajiuliza, by the way, from a circle of friends wangu, ukiangalia wale ambao ni watoto wanalelewa na single mother wamejazwa maneno kiasi cha kwamba wanaambiwa the dad is bad, the dad is bad, the dad is bad.
Anaishi tu kusema my mama is my world.
My mama is my world.
We are struggling with mama.
It's a bit different.
Dad ni deadbeat.
It's a bit different wakati ambapo ni watoto ambao ni wa single father.
Wamebaki na dadi baada ya Mahusiano kuvunjika.
Wamebaki na dadi. Hakunanga shida yoyote.
Mara nyingi huwa unaweza kuwapata bado wanaonana na mama, wanajua mami yako wapi.
Wanaonana na mama na kila kitu na kila kitu ya
Familia hata inaweza kutana once a while wakakula na wakarudi na dadi. By the way, kambe kuna katrunes fulani.
Kuna katrunes fulani.
Yaani wakiachana wazazi wawili, baba na mama, mtoto akibaki upande wa dadi, yani yeye kuishi tu life easy na kujua mami yako wapi, anaweza kumpigia mami, anaweza Lakini akibaki kupande wa mama, yani itakuwa ni vichuchuchuchu amewekewa kuhusu baba.
Inakuanga easier tu. What's the problem? What's the problem?
Ni nini
Ni nini shida?
For sure.
Tuelezeni ni nini shida? Women, we want to speak to you. Ni nini shida?
Kwanza, is it true? Kwa sababu sisi tunaiona kabisa ni ukweli. Wewe unaiona ni ukweli.
For the men, is it true by the way pia?
Unaiona ni ukweli kwamba mtoto wakiachana baba na mama, yule mwenye anabaki upande wa mama huku huwa ni rahisi kuwekwa chuchuchuchu na achukie dadi na asipende na aone kama mfano kwamba dadi kwanza ndio aliharibu kila kitu, ametuharibia maisha. Lakini yule mwenye ubaki upande wa dadi huku sio rahisi, unaweza mpata tu bado anajua mami yako Bungoma, niliongea naye jana, niko na masista zangu wadogo huko, huwa naenda kuwacheki.
Yeah, very true. What is the problem by the way? Is it true kwanza? And what is the problem? 0719 012 700, that is the number. Wacha tubonge pamoja. Hello, good morning.
Good morning Radio Maisha.
Yes, Mr. Kipkorir.
Okay, mnaongea na Kipkorir kutoka Nakuru.
Karibu sana my brother.
Ya kwa huu mjadala, let me say ladies are not ready to bring up kids with the better habits.
Ni nature.
Sasa unajua wale makasiriko yao wanapeleka kwa watoto. Si sisi kama wazee, wewe ukikasirika unaweza enda kama Sugar Boy apige chupa zake mbili arudi.
Tusitumie Huwezi sema anaweza enda kanisani nikapumzike. Tuko mbele pamoja Kipkorir.
Ni sawa Kipkorir, apige chupa zake mbili arudi, lakini hawa wanapatia stress kwa watoto. Mama Wangare, good morning.
Morning.
Karibu sana mami.
Hey, ati mnasema watu wa mama wanafanya aje watoto? Mwache mfano by the way.
Aya.
Si uongo, acha nikwambie.
Lakini ni ukweli.
Ehe.
Hakuna ukweli hapo, acha nikwambie hakuna ukweli. Kabla nipate jamaa mwenye niko na yeye, nimekaa for single for around 19 years. Ambapo nimelea mtoto wangu second born ako na 18 years, huyo mwingine aliaka akiwa na 19 years. Na wacha nikwambie, hawa watoto utawapea maneno wakiwa wadogo. But saa hizi kama huyu msichana wangu ako na 18 years. Unataka kuniambia kama nilikuwa namwambia uongo atakosa kujua? So kama kuna nini mama anaambia nini mtoto wake uongo kuhusu baba yake, ni vibaya sana. As long as huyu mtoto atakuja kuhitaji baba yake, acha tu nikwambie ukweli ni hivyo. Ukweli ni kwamba baba ambaye hayuko responsible, sioni maana ya kushinda nikimwelezea your dad is good na haleti pesa. By the way, hata sina story ya kuambia mtoto baba yake ni mbaya, baba yake ni mzuri. Akiendelea kugrow atajua huyu mwanaume Yaani hata ni mwanaume tu longi.
Tuko mbele pamoja.
Lakini ukweli ni hivyo tu.
Asante, Asante sana Mama Wangari.
Tajua ni mwanaume longi tu. We.
Suruali. Wanaitwa dume suruali.
Hello. Yes, good morning.
Morning to you, mko aje wadau?
Tuko fiti kabisa, karibu sana.
Ai bana, unabanja na pesa zunguika hata utamatuma si Machakos County. Hey bana, hiyo riba ni ya ukweli. Bana, madhi akisonga na watoi. Ai bana, ataenda kuambia hadi wewe ni mwizi.
Mami anaenda anamwambia, mnamjua baba yenu.
Huyo ni mwizi huyo.
Baba yenu ndio alivunja ile benki ya KCB. Ndio huyu. Alikuwa kwa news.
Hello, good morning. Hi. Hello, good morning, Brayo Conte. We?
Hello, Sugar Boy.
Inakuaje ndugu yangu?
Ishakuwa ni Brian Conte kutoka Kapsabet.
Karibu sana.
Nasema hivi.
Brayo.
Brayo amehepa jamani. Hello, good morning. Hello, good morning. Ignatius Wandera, asante sana, tuko mbele pamoja. Hello, good morning. Hello, good morning. Asante sana. Bungei Harrison, good morning.
Suli na Sugar Boy.
Yes sir, karibu sana.
Ya, ni Bungei Harrison kutoka Chagaya Timboroa. Ya, mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi naonaga shida huwa inatokea wakati labda watoto wanaona wazazi wakipigana. Maybe baba alikuwa anapiga mama. Hapo ndio naona shida huwa inatokea, lakini bure kama wazazi walikuwa wamekosana tu peke yao, hainaga impact kwa watoto.
Ah, okay. Asante.
Naitwa Bungei Harrison.
Asante sana Bungei Harrison, tuko mbele pamoja.
Amekuja vitofauti kidogo. Pia akamrudisha nyuma. Anasema iwapo wenyewe watoto wamejionea. Lakini unajua pia Bungei, kuna wale ambao labda inaisha kabla hata mtoto mwenyewe pia, labda mtoto wa miaka 3 hajaelewa ni nini sana. Hata labda iliisha kwa amani, lakini amebaki na mami. Sasa mami ndio yeye kuongea na yeye. Sasa mami vile atamwambia baba yako ako hivi na atabai.
Ni hivi na hivi na hivi, Atabai hiyo. Ani anasema I think Zuli Jeff pamoja na Sugar Boy, I think we ladies after breakup we move out na hasira juu they can raise kids, but a man hana experience ya kulea, so atakubali tu mama kwa life ya watoi, but sisi daughters of evil wacha tu. Ala, umekubali yani you are daughters of evil.
We.
Eh?